Alikuwa anaomba. Kuna dimension ikifika kwenye maombi, lazima Mungu ataudisturb usiku wako. Usiku hauwezi ukaisha kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 asubuhi you didn't talk to your father. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna wakati ukifikia roho ya maombi yenyewe kama yenyewe huwa inakula roho ya usingizi. I can tell you. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta kabisa mwili unakuambia lala, lakini at that time kuna kamsukumo ndani ya roho yako kakuamka uanze kuomba. Na hayo majira ukiitii hiyo sauti ya Mungu, kuna kitu rohoni unakitengeneza. Kumbuka maisha ni mchezo wa timing. Maisha, narudia tena, ni mchezo wa timing. Ukiona mama amepata mimba, ni mchezo wa timing. Kuna muda ulizingatiwa vizuri. That's how life is. Ndivyo alivyo na maisha. Maana nyingine ni kwamba kuna wakati utasikia ndani yako msukumo wa kuomba. Ukipuuzia huo muda, huo ulikuwa ni muda mzuri wa kupanda mbegu ambayo ingeota ikuletee matokeo. Ukipuuzia huo muda, it might take you maybe miezi kadhaa au mwaka au miaka kadhaa ili uweze kuwa na aina ile ya matokeo ambayo ungekuwa nayo wakati unapokea ule wito wa Roho Mtakatifu wa kuomba. Hata kwenye mwaka kuna seasons tofauti tofauti. Kuna season za vuli, kuna season ya kipupwe, kuna season ya nini tena? Kuna season za mvua na nyingine. Maana hata mwaka umegawanyika kwenye seasons. Maana season ikikupita mwaka huu inahitaji uje mwakani ndio ukutane na ile season ambayo ungekutana nayo mwaka huu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuwekea ndani yako msukumo wa kuomba. Don't ignore that voice. Kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ni season iko kwenye ulimwengu wa roho ambayo inakuhitaji uinvest maombi. Kwa sababu hayo maombi utakayowekeza wakati huo, huo ni wakati sahihi wa kuomba, kwa sababu kuna kitu rohoni kinatakiwa kupangiliwa. Sasa anasema Yesu alikuwa akienda usiku, anasema and all the people came early in the morning to him, in the temple to hear him. Usiku alikuwa anakesha kwenye maombi ili asubuhi aweze kuongea na watu. Nisikilize mtu wa Mungu, yoyote anayekaa na Mungu sana, watu watamfuata sana. Kuna wakati lazima you must separate yourself from men. Ukae na Mungu ili Mungu akuletee watu. Anasema alipokuwa akijitenga usiku, asubuhi alipokuwa akiamka, watu walikuwa wanakuja early in the morning. Wanakuja kuisikiliza hekima ya mtu aliyekesha mlimani usiku mzima. Marko 1:35 anasema alfajiri na mapema Yesu alijitenga na watu. Tunaelezea maisha ya maombi ya Yesu. Anasema hata alfajiri na mapema sana. Hebu sema sana. Sema tena sana. Sema tena sana. Watu wote ambao wana njaa na Mungu, alfajiri na mapema sana, huo ni muda ambao kuna njaa inakuwaga activated ndani ya kutafuta uwepo wa Mungu. Oh, yes. Yes. Zaburi sura ya 5 mstari wa 3. I want to show you about David. Alfajiri na mapema, kuanzia ile saa 9 ile, kama ukupata muda wa kuomba huo usiku mpaka ile saa 9, kuna njaa huwaga inakuwa activated. Kwa watu ambao wako alive, wako hai rohoni, kuna njaa inakuwaga activated ya kuliweka shuka pembeni, utafute muda na Elohim ambaye ana uwezo wa kuyatengeneza maisha yako. Biblia inasema Zaburi 5 mstari wa 3 anasema Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kufanyeje? Na kutazamia. Ni asubuhi. Daudi alikuwa ni mfalme. Asubuhi alikuwa amke aende kwenye majukumu. Asubuhi alikuwa amke kutafuta chai. Ni kitu cha aibu sana unaamka saa 12 uanze kupika chai kabla hujaomba. Wakati fulani nilijiwekea discipline kwenye maisha yangu, nikasema sitachukua breakfast kabla sijaomba lisali moja. So my breakfast was 1 hour of prayer. Na nikasema hata kama ikitokea nimeshindwa kuomba na sijanywa breakfast, hata mchana sitakula lunch mpaka nifikishe ile lisali moja la maombi. Na kama mchana nikishindwa, na jioni pia sitakula dinner, ni mpaka nimefanya ile lisali langu moja la maombi. Ukitaka kutembea na Mungu, kuna hatua za kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu kwa kiwango cha juu ni unatembea na Mungu ukiwa umeweka naye agano, covenant, kwamba Mungu, kila siku nitakuuzia masaa mawili, nitatafuta masaa mawili kwenye ratiba yangu ya kila siku nikae na wewe. Watu wa hivi hata siku asipoomba akawa anapitia jambo, akiita tu Yesu, Yesu anatokea. Kwa sababu gani? He is a man of covenant. Ni mtu wa agano na Mungu. Na ndio maana hata wokovu is the issue of covenant.
Kwa sababu gani? Mungu hafanyi biashara na watu asio na agano nao. Mambo yote ambayo utayapata kutoka kwenye ufalme wa Mungu unayapata kutoka kwenye agano. Anasema Kumbukumbu la Torati 8:18. Hata ishu ya utajiri kwetu ni ishu ya agano. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa nini akupa nguvu za kupata utajiri? Anasema ili apate kulifanya imara agano lake aliloagana baba zao. Ulinzi kwenye ufalme wa Mungu, it's a covenant issue. Afya. Kwa nini usiugue wakati wengine wanaugua? Afya ni issue ya covenant. Ni issue ya agano. Na sasa lazima ufike mahali maisha yako ya maombi na Mungu yawe ni issue ya agano. Unajua mtu yoyote ambaye unampenda huwa kuna kitu ndani kinakuwa cha kutamani kuwa naye karibu. Yoyote ambaye unampenda. Sijasema ambaye umeanza kumzoea. Nimesema ambaye unafanyeje? Unampenda. Kuna kitu ndani huwa kinakuwa activated cha kutamani kuwa karibu naye, kutamani kukaa naye muda mwingi. Hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye upendo wake kwa Mungu umekuwa juu. Asubuhi na mapema. Zaburi ya 63 mstari wa kwanza. Nikuongezea andiko jingine ili uone watu wanaokwenda mbali na Mungu kwenye maisha yao ni watu ambao asubuhi na mapema sio muda wake wa kugeuka na kusema nimelalia ubavu mpaka unauma. Huo ni muda wake wa kuamka na kuweka shuka pembeni. Shuka litafunika na hatima yako kama utaendelea kulikumbatia. Inabidi umtafute Mungu ambaye atakuongoza na kukupeleka kwenye hatima yako. Anasemaje? Anasema, "E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta nini? Mapema." Hilo neno mapema lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mapema kwenye siku inaanzia saa 9 at least, at least. Mapema kwenye siku inaanzia saa 9. Maana kuna watu kuanzia saa 9, watu aina ya kina Daudi ambao wanajua hana kingine cha ziada, alikuwa mchunga kondoo, hana maajabu yoyote. Anajua kabisa yeye ni mtu wa kawaida mno kama Mungu akimwacha. Anajua bila msaada wa Mungu hakuna jambo lote kubwa anaweza kufanya. Alikuwa anaamka asubuhi na mapema. Mapema yake ilikuwa ni saa 9 au saa 10 au saa 11 kabla giza halijaondoka. Ndivyo ambavyo watu wakuu wanaamka kabla giza halijaondoka. Na anaamka anamuuzia Mungu alfajiri yake. Anaianzia kwenye uwepo wa Bwana. Anaweza akaamka asubuhi, akaamka na wimbo, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Akamaliza hako kawimbo, akatafuta hata na kawimbo kingine, nina kiu nawe Bwana, nina kiu nawe kuliko ugali, nina kiu nawe kuliko wali, nina kiu nawe kuliko pilau, nina kiu nawe kuliko samaki. Uwepo wako kwangu ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Nina kiu nawe kuliko utajiri, nina kiu nawe kuliko umaarufu, nina kiu nawe kuliko fedha, nina kiu nawe kuliko mali. Lord, I need you. Ukiniacha ni kila kitu kimeniacha. Ndio alikuwa maombi ya Daudi asubuhi. Kwa nini anamtafuta Mungu mapema? Anasema ni kwa sababu nafsi yake, utatu wote wa Daudi ulikuwa una kiu na uwepo wa Mungu. Nafsi yake ilikuwa ina kiu na uwepo wa Mungu. Mwili wake pia ulikuwa na kiu na uwepo wa Mungu. Na roho yake pia. Hii ni njaa ambayo imemla maeneo yote matatu. Imekula nafsi, imekula roho, imekula mwili. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba akiamka, hata kama mwili ulikuwa hutaki, lakini kwa sababu na mwili na wenyewe pia unaendeshwa na hiyo kiu ya kutamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana, Daudi ataamka asubuhi. Ukimuuliza Daudi, wewe ni mfalme, unatakiwa kupata muda mwingi wa kupumzika, unaamka mapema, unaenda wapi? Atakuambia mwili wangu umeliwa na wivu wa Bwana, na ndio maana nimeamka asubuhi, namtaka mfalme wa falme, yeye ambaye ni bora kuliko usingizi, yeye ambaye ni bora kuliko kitanda, yeye ambaye ni bora kuliko chakula, yeye ambaye ni bora kuliko vyote. Nafsi yangu inamtaka, roho yangu inamtaka, na muda mzuri wa kumpata ni mapema kabla wengine hawajamchukua. Muda mzuri wa kumpata ni mapema kabla wengine hawajamuwahi. Daudi anaamka alfajiri, anachukua kinubi chake, anaanza kupiga na kuimba, Satana makapaya lekatalabaradaba makatananaya ekapariakata ikatoriamande.
Likapaya ashatelia ekatonama rapakateyadaba yekatadadadabaya makataya rapakosatia ekataya. Ukiniacha nimekuwa uchi, ukiniacha nitaibika. Lord, nataka nikae na wewe, nataka nikae na wewe. Daudi alikuwa na nyumba nzuri, Daudi alikuwa na kazi nzuri, lakini haamki kwenda kazini, anaamka anakimbilia kwenye uwepo wa baba yake. Anasema Zaburi 27 ule mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nitalitafuta. Sio tu nimetaka, nitalitafuta. I will wake up early in the morning, niutazame uzuri wake, nimwangalie mpenzi wa roho yangu, nimwangalie Baba wa maisha yangu, nimwangalie Mwokozi wa maisha yangu. Labda atanivika nguvu upya tena, ili nipande juu kwa mbawa kama tai. Nitamwangalia yeye ambaye maisha yangu yanamtegemea. Nitamwangalia yeye ambaye kesho yangu inamtegemea. Nitamwangalia yeye. Harapakatadaba yakatanabakapa santadabaraba. Nasukuma hiyo njaa ya Mungu ndani yako, nasukuma hiyo njaa ya Mungu ndani yako. Acha wivu wa Bwana ukule, acha wivu wa Bwana ukule, acha wivu wa Bwana ukutafune, acha njaa ya mambo ya kiungu irejee ndani yako. Malaika wa Bwana wadondosee watu njaa, wadondosee watu njaa. Wamekuwa na njaa ya chipsi kwa muda mrefu, wamekuwa na njaa ya sausage kwa muda mrefu, wamekuwa na njaa ya pilau kwa muda mrefu. Leo Bwana akapatakata rakasatalaba makapariakataya. Ulichofanya kwa Daudi fanya na kwao. Vuruga ratiba zao, waanze na wewe tena. Ingilia ratiba zao, ingilia usiku wao, wakilala waamshe, waambie nataka ibada, nataka ibada. Nilimwambia Bwana, nimeingia agano na wewe, ukitaka ibada usiku nitaamka niombe. Ukitaka ibada alfajiri, hata kama nimechoka, I will force myself to the prayer chamber ili nikuimbie, ili nikuabudu, ili katakatakapa rakatakata eshataya. Nashangaa umenyamaza, hauna hata neno la kumwambia yeye aliyekupenda tangu ukiwa dhambini akakuokoa kwa uhai wake. Nashangaa umenyamaza, haujaona hata ni mangapi ambaye amekufanyia hata sasa. Rapakatae ekatadabaraba ramakatadama lekatoria ekatapa rakatea ekatwantekapa rampeketekatwa. Baba, I am hungry. Sitasubiri niwe na miaka 50. Nimeanza mapema. Early at my 20s, early at my 20s. Nimeanza mapema as a teen, kama kijana nimeanza na wewe mapema ili nizeke na wewe. Nimeanza na wewe mapema ili nikuwe na wewe. Lord.
Makabarabaraba. Lobrakatara mayamana. Hatuna ujasiri nje ya Mungu. We are not confident. Sisi ni watu ambao ikitokea hata radi inapiga hapo bila Mungu tunakimbia. Sisi ni watu ambao hata simba akitokea hapa utashangaa kuna mabinti wanapasua ukuta na anapita. Sisi hatuyawezi maisha bila Mungu. Hatuna kitu tunajua tofauti na Mungu. We only know God. Na tunajua kwa sababu he is the one who will take us to our great future. Tunajua hatuna chakula kikubwa unachokihitaji, man of God, is the presence of God. Ambao unahitaji asubuhi uamke. Aya makata. Leka paramaya. Jana nimetoka hapa nikaenda redioni. Tuna kipindi kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7. Nimetoka pale sijalala kwa sababu nilikuwa na ratiba saa 10 kamili lazima nianze maombi. Nikamwambia Mungu nikilala nitapitiliza.
So what should I do? Nikakaa kwenye kiti, nikafungulia mahubiri, nasikiliza tu, nasikiliza tu. Najua hata usingizi ukinipitia ni dakika 5 tu nitarudi hewani. Na asubuhi nikiwa naomba, nikamwambia God, see how much I love you. Nimejizuia kulala because I want you.
Ni kwa sababu sina ujasiri wa kuyaona mapambazuko kabla sijakuona. Sina ujasiri wa kuliona jua kabla sijakuona. I want you, Holy Spirit. Roho wa Bwana, nakutaka tena, nakutaka tena, nakutaka tena. Ikapakatakata rekasetekatwa likabrakatea ekaparantekata sapelekota lekapariata. Bwana, ujasiri wangu haupo kwenye nguvu zangu, haupo kwenye mwili wangu kuwa vizuri, upo kwenye uwepo wako kuyatamia maisha yangu. Ujasiri wangu upo kwenye uwepo wako. Halalamakata palagabadaba satana makapayara ramana makatarabaya.
Brother, life is too hard if you don't have God. Watu wa Mungu, watu wakuu, yoyote ambaye ana great destiny ni mtu ambaye njaa kubwa itakayokuwa inamuendesha ni njaa ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Daudi alikuwa anajua kila kitu, angetaka aina yote ya mwanamke angepata. Daudi angetaka kwenda beach yoyote akakae huko, alikuwa anaweza. Lakini mahali alipopachagua ni kwenye hekalu la Mungu. Akae hapo masaa mawili meditating about the goodness of God. Akae hapo masaa matatu. Daudi alikuwa ni mfalme, hakuwa mhubiri wa injili na ameandika kitabu. Wewe utaandika nini my sister? Ukisingizia wewe sio mhubiri wa injili. Daudi hakuwa mhubiri wa injili na ameandika Zaburi. Hauwezi kumjua Mungu kama hauna muda na Mungu. Wewe mbona unaongea na simu na huyo jamaa mpaka simu inapata moto my sister? Kwa nini usiconvert huo muda uongee na Mungu pia? Tarabashanda kataramaya. Na kuonea wivu mtu wa Mungu, una masaa 8 ya kulala kwa siku. Na kuonea wivu. Wakati mwingine naomba Mungu anigaie masaa ya wavivu. Ingekuwa inaweza kuongezeka yawe hata 30, ningekuwa tayari. Na hayo atakayoongezeka yote ningemuuzia Mungu. Bwana tumia, tumia, tumia. Ukitaka fedha yangu nakupa. Ukitaka mwili wangu saa 9 niamke nakupa. Ntamka. Kama ni kuimba nimwambia Mungu sijui kuimba, lakini najua unajua ninatamani nikuimbie, ninatamani kuabudu. Kwa hiyo nikiamka naweza nikamchukua mpiga kinanda pale kanisani nikamwambia kaa hapa kwenye kinanda usiku. Na kana wachungaji pale, amka, weka kinanda hapo, anza kupiga. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Wewe ni aramane kaparamayana mana umetukuka haranamana makatana maya hekataparadabaya ikanamandele pariamasotanana yekaparadabadabadaba. Ah! Kabaya. Ekabarabadabaya. Oh. Aramanama. Sharamanama. Na kuombea njaa ya Mungu ile maeneo yote matatu ya maisha yako. Iingie kwenye roho yako, iingie kwenye nafsi yako, na mwili hautakataa njaa ikiingia mpaka kwenye mwili wako. Mtu aliyekaa siku 7 hajala chakula, hakuna kingine chochote anachoweza kufanya. Nimewahi kufunga. Nimefunga, siku imefika siku ya sita, siku ya sita kavu. Mtu akinisemesha, nikimsapoti sana, sio kwa kuongea, nitakuwa tunatikisa kichwa. Kwa sababu utagundua mfungo ni moja ya kitu kinaua ubinadamu na kumhamishia mtu kwenye tabia ya Mungu, kwa sababu Mungu hali wala hanywi. Kwa hiyo ukianza kuacha kula sana, wewe Jumatatu tangu tumeanza mwezi wa kwanza mpaka leo you are still eating. Unataka kugundua nini kwenye pilau ambacho hakijagundulika mpaka leo? Let me ask you, labda kuna kitu cha tofauti unatafuta. Ni kiungo gani kipya ambacho hujawahi kukionja? Kipya, nielezee ambacho hujawahi kukionja, ambacho unategemea ukila pilau tena kesho asubuhi utakutana nacho. I want to disturb hiyo njaa ya mwili ikome, njaa ya Mungu ingie. Kila siku asubuhi, mchana, na tena siku nyingine ukitangaza mfungo ikifika saa 4 basi ni kama vile njaa nzima ya daa imehamia kwako. Unahisi kama vile unataka kufa, unakuwa kama vile una degedege, unaanza kukakamaa saa 4 asubuhi. My sister, kule Kariakoo tulikuwa hatujui kama tuna wafungaji. Kuna watu nani ukuta umewafunika ule mtu mpaka siku ya pili anatoka bado yuko hai. Na kuna njaa mbili. Ya kwanza ni ile njaa inayokuja kulingana na ratiba yako ya kula ya kila siku. Ulijiwekea kwamba kila siku utakuwa unakunywa unapata breakfast saa 4. Ikifika saa 4 ile njaa ya ratiba itakuja ndani yako. Ikuambie bro, muda umefika, nenda ukapate chai. Na njaa ya hivi ukiiendekeza itakupeleka ilipompeleka Esau, itakupeleka ilipompeleka Hawa na Adamu. Destiny zao ziliharibika kwa sababu ya tunda. Tunda. Eating too much. Esau anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula cha mchana. Some of them ambao tuko nao kwenye kizazi amepoteza usichana wake kwa sababu ya chakula. Jamaa alimlia soda na chips na kuku na gauni. It's a shame. Ni jambo la ovyo. Hiyo njaa ya ratiba haiwezi kumuua mtu yeyote. Believe me. Ukijikaza lisali moja inaondokaga yenyewe. Njaa ya ukweli huwa inaanzaga at least siku ya tatu ya mfungo, hujala chochote. Siku ya tatu at least ndio hiyo njaa inaanza kuja. At least ile njaa ya ukweli kabisa. At least ukiniambia kwamba mchungaji naisikia njaa, na kwa yule mvivu sana siku ya pili ndo ataanza kuisikia hiyo njaa. Hiyo labda ndio inaweza kumuua mtu, na yenyewe bado haiwezi kumuua mtu kwa sababu tunaona Yesu aliwahi kufunga siku 40 anaacha chakula. Sister, kama hautajitenga na hiyo plate ya chakula, unakula hatima yako. Hauli ubwabwa, unakula hatima yako. Kwa sababu kuna wengine hapa miaka 40, miaka 20 ijayo kama Yesu atakuwa hajarudi. Kuna mwingine utakuta ile kula yamerundikana kwenye mwili kila mahali. Sasa anaanza pressure inaanza, sukari inaingia, daktari anaanza kumpunguzia. Anambia sasa usile vitu vyenye mafuta. Daktari mwenyewe inabidi akusaidie kwa sababu akili zako ni ndogo. Mwili uliopewa ulitakiwa kusaidia kufikia hatima yako, lakini wewe unataka kuharibu njiani. Punguza sukari. Kwa nini? Umekula nyingi sana kuliko ulivyotakiwa ule. Naomba niongee kitu hapa. Jambo la kwanza, jana nilikwambia kuna njia tatu za kumwendea Mungu. Njia ya kwanza ni kumwendea Mungu kama baba. Nikimaliza hapa tutaomba dakika 5. Na nitaomba uombe katika jina la Yesu. Jitie nguvu katika Bwana na uombe katika jina la Yesu. Njia ya kwanza ya kumwendea Mungu kama muombaji ni kumwendea Mungu kama baba yako. Na jana nikakwambia kuna ufunuo unatakiwa kuwa nao na maarifa unatakiwa kuwa nayo kuhusu Mungu kwanza. Na hayo yatakusaidia msingi wako wa maombi uwe mzuri na utakao kupa matokeo. Ukiona watu wanataka kujenga gorofa la kwenda juu sana, utaona wamezungusha mabati. Wale watu wenye project kubwa kubwa wanazungusha mabati, wanachimba sana kwenda chini. Ni walioenda chini sana ndo watakaoenda juu sana. Yoyote ambaye sio deep kwenye maarifa, huyo ni mtu ambaye Mungu hawezi kwenda naye mbali sana, kwa sababu Mungu akimpeleka mbali sana atafika mahali akili zitamdanganya kwamba umefika hapa kwa akili zako, umefika hapa kwa nguvu zako. Na mwisho wa siku itakachotokea, wale watu wa Babeli walichokuwa wanataka kukifanya ni kwenda juu sana kwa Mungu wakati hawajaenda chini sana na Mungu.
Sasa nisikilize. Njia ya kwanza kumwendea Mungu ambayo itakusaidia ni kumwendea Mungu kama baba. Kumwendea Mungu kama baba. Hiyo Luka 11 mstari wa 2. Na njia hii ya kumwendea Mungu kama baba inahitaji ule ufunuo wa jana nilikwambia. In fact nikuongezee. Ufunuo wa kwanza nilikwambia unahitaji ufunuo kuhusu Mungu. Ufunuo wa pili unahitaji ufunuo kuhusu nguvu za Mungu au nguvu ya Mungu. You need the knowledge. You need to know about the power of God. Nguvu ya Mungu is the ability of God. Anaweza akafufua aliyekufa. Anaweza akafanya mikate mitano ikazidishwa na ikalisha maelfu ya watu. Anaweza akageuza divai kuwa maji. Anaweza akamponya mtu mwenye ugonjwa wa miaka 12 ukaondoka ndani yake. Ukiwa unaziongelea zile shuhuda, you are talking about the ability, the power of God. Lakini pia you need to know about the promises. Na promises maana yake you must start the word. Kinachotakiwa kukumove kwenda kwenye chumba cha maombi sio matatizo yako. It's a revelation that you have gotten from the word of God. Ndio inatakiwa ikusukume kwenda kwenye chumba cha maombi. Revelation. Na hiyo revelation au kitu kingine kitakachokusukuma kwenda kwenye chumba cha maombi ni baada ya kuona ahadi fulani kwenye neno la Mungu inayohusiana na hitaji lako. Watu watakaojibiwa maombi yao baada ya kuomba ni watu ambao wata-align mapenzi yao kwenye mapenzi ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Hana alipotaka mtoto, aliomba sana kuhusu mtoto na Mungu hakumjibu. Ila siku alipogundua Mungu anahitaji nabii, akamwambia Mungu, utanipa mtoto, nitakupa nabii. Maana yake Mungu akiona kuna faida kwenye uhitaji wako, kwamba kuna kitu na yeye atakipata kutoka kwenye hitaji atakalokupa, hilo hitaji, I tell you, God will grant you. Ila Mungu akiona wewe sasa hivi unataka Mungu akupe iPhone, na sasa hivi hata maandiko ushare, hata status ni kushare tu Snapchat, umekaa hivi, mara umekaa hivi, mara umekaa hivi. Kama ni Mungu namtegemea, Mungu atadili na hizo appetite mbaya kwanza mpaka zimekufa. Ila kama ni John au Julius, Julius kwa uwezo wake hatujui atakupa lini, labda boom likitoka atakupa. Ila Mungu hakupi kwa sababu unataka, anakupa kwa sababu umeona uhitaji kwenye ufalme wake, na huo uhitaji ukaubadilisha au ukauunganisha na hitaji lako, na ukaenda mbele za Mungu kuomba. Maombi ya wana, mstari wa pili anasema akawaambia, msalipo semeni nini? Semeni nini? Andika mambo manne kuhusiana na kumwendea Mungu kama baba. Jambo la kwanza, Yesu aliweka hilo neno baba. Baba, maombi kwenye hiyo point. Jambo la kwanza tunapata, maombi ni mahusiano ya kifamilia. Ni mtoto anaongea na baba yake. Maombi ni mahusiano ya kifamilia. Anasema unapoenda mwambie baba. Kwa tafsiri nyingine kwamba umuone Mungu kama mzazi wako. Na ukimwona Mungu kama mzazi wako, mzazi wako ukimwendeaga, jambo la kwanza huwa unaanzaje ukimwona? Unaanzaje? Niambieni. Unaanzaje? Shikamoo baba, si ndio? Wale ambao wamekuwa watukutu, mzee vipi? Lakini yote katika yote utamsalimia, si ndio? Sasa ndicho Yesu anachokianza hapo. Baba yetu uliye mbinguni, kilichofuata nini? Jina lako litukuzwe. Anamsifia baba yake kwanza. Anamtanguliza baba yake kwanza. Sio unaenda kwenye maombi una prayer point 15 kama unaenda Shoppers Supermarket. Ada, la pili mahusiano, la tatu afya, la nne kodi. Yaani kama vile kwa wewe umemfanya Mungu kama mashine ya ATM. Unataka ukiingiza kadi utoe. Na ukiwa na hii mentality, maombi yako mengi yatakuwa ni wasted. Na mimi nimekutana na watu ambao wamekata tamaa, sema mchungaji, siwezi kuomba tena. Kwa sababu nikiomba Mungu asikie ajibu, nimeomba sana. Watu wanaomba hivi sana ni watu ambao wanatanguliza mambo yao sana wakienda mbele za Mungu bila kuhusianisha mambo yao na mahitaji yaliyo kwenye ufalme wa Mungu. Hata Mungu ana mahitaji. Believe me. Hata Mungu ana mahitaji. Na mahitaji ya Mungu yanatimia anapopata muombaji aliyeunganisha mahitaji yake na mahitaji ya Mungu, ndo mahitaji ya Mungu yanazaliwa. Maana yake watu wasipoomba hata mahitaji ya Mungu hayatokei. Na ndio maana utaona hapa anasema Ufalme wako uje. Moja ya hitaji la Mungu ni ufalme wake uje. Hilo ufalme hauji if men will stop praying. Lakini pia mapenzi yake yatimizwe. Mapenzi yake hayatimizwi kama watu hawataomba. So unapoacha kuomba, unazuia mahitaji ya Mungu yasizaliwe kwenye kizazi chako. Jambo la kwanza nimekuambia, maombi ni mawasiliano ya mtu na nani? Na mzazi wake. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu, huwezi ukaniambia eti huna cha kuongea, eti mchungaji maneno yameisha. Maneno yameisha. Nani alikufundisha kuongea na Salum masaa mawili? Au tuachane huko, tuachane huko. Tuachane na mambo ya mahusiano. Niko kwenye maombi. Maneno hayaishi kwa mtu mwenye mahusiano na Mungu. Hayaishi. Ila kwa mtu anayekutana na Mungu kwenye chumba cha maombi kwa ajili ya mahitaji, maneno huwa yanaisha. Kwa sababu maneno mengi yataelekea kwenye uhitaji wako ulionao. Ila mimi naweza nikafika mbele za Mungu. Yesu nakupenda. Robo saa ya kwanza. Yesu nakupenda. Yesu nakutaka. Yesu mimi nakutamani, nakutamani wewe Yesu. Namuimbia na kawimbo. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Namwambia Mungu, angalia kwenye phone book yangu ya simu, hamna kama wewe. Mungu, angalia kwa marafiki zangu wote nilionao, hakuna kama wewe. Wewe umewazidi wote. Jambo la pili, maombi ambayo mtu anamwendea Mungu kama baba ni maombi ambayo, nisikilize tena, ni maombi ambayo yanalenga mahusiano sana kuliko mahitaji. Kwa sababu maombi hayakuja kwa sababu mahitaji yalikuja. Maombi yalikuja kwa sababu Mungu alikuwa anataka ushirika. Imagine this kind of God. Imagine this kind of God. Anatoka mbinguni, anaacha wazee 24 wanaanguka na kuinuka. Anaacha makerubi na maserafi na watakatifu wote walio kule mbinguni. Anawaacha. Anashuka kwenye bustani ya Edeni jioni, pole pole, pole pole. Mungu, umekuja kutafuta nini kwenye bustani ya mtu? Fellowship. Tafsiri nyingine kwamba Mungu akipata mtu mmoja ataacha mbingu nzima kwa ajili ya mtu mmoja. Na ndio maana anasema hakuna mtu, hakuna kitu chenye thamani kama nafsi ya mtu mmoja. Kwa Mungu akipotea mtu mmoja ni vingi vimepotea. Ndio maana akipatikana mtu mmoja anayeokoka, mbingu nzima zinashangilia, kwa sababu mbingu nzima zinajua furaha ya Mungu inatokea pale ambapo Mungu amempata mtu mmoja. Na kwa nini wewe ni tofauti na viumbe vingine? Kwa sababu wewe sio sawa na malaika, wewe sio sawa na dhahabu. Hata dhahabu ingepotea yote duniani ikatoweka kama alivyotoweka wale madinosa, Mungu asingeogopa kitu. Wewe umebeba sura na mfano wake. Maana yake ukimwabudu Mungu anaona ni sura na mfano wangu inaniabudu. You carry the image and likeness of God. Lakini pia wewe ni mojawapo ya kazi za Mungu zilizo bora kuliko nyingine zote. Katika uumbaji wa Mungu, the best katika vile ambavyo Mungu alifanya is the man. Kwa hiyo ukiwa unamwabudu Mungu, wewe unakuwa unawakilisha vingine vyote. Ndio maana mwanadamu asipomwabudu Mungu, Yesu anasema wasiponisifu hata mawe yatanisifu. Nilimwambia Mungu kwenye kizazi changu hautafanya mistake kama ile iliyotokea kwenye mlima ule unamshukia Musa ukiwa kwenye kijiti cha moto. Huu sio kwenye kizazi changu utatumia vijiti, utatumia watu. Mungu alitumia kijiti wakati anaongea na Musa kwa sababu Musa alikuwa hajakaa kwenye alignment. Kwa sababu naona baada ya Musa kukaa kwenye alignment, Mungu hatumii tena kijiti. Kuna wakati Mungu alikuwa anaongea na watu kwa njia ya punda, anamtumia hadi punda kuongea na mtu kwa sababu mtu hajakaa kwenye alignment. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu atatumia vitu, atakutumia wewe katika jina la Yesu. Nasema Mungu atatumia vitu, atakutumia wewe katika jina la Yesu. Maana yake maombi ya kumwenda Mungu kama baba ni maombi ya kujenga ushirika. Na ushirika ni hivi, namalizia. Ushirika ni hivi, ni ile unakuwa ndani na pendo la Mungu limemimina ndani yako. Ni kila muda unatamani ukae na Mungu. Ukiwa kwenye daladala unatamani ukae na Mungu. Kwa hiyo ukiwa kwenye daladala unaendelea kunena kwa lugha. Manda kapari sata. Rekarabarabashanda. Rima na makatarabaya. Zanderebo shakabaraba. Manta kataya. Mimi wa mwisho kuongea naye ni Mungu, unaamua kabisa. Na wa kwanza kuongea naye alfajiri ni Mungu.
Ketarabashanda makaparia mashaka likataradadadadada shanda rabosa lekaparamayanda. Hivyo ushirika. Mungu akikwambia unataka gari, achana na wale alo mbinguni nataka gari. Before that, Mungu anataka mahusiano. Mahusiano yakiwepo huwa vitu vinafuata hata usipoomba. Ukiwa na mahusiano na mtu, unajua atakuwa anaona mahitaji yako mengine hata kabla hujamwambia. Atajua kabisa. Kuna dimension ukifikia ya mahusiano na Mungu, hauombi vitu tena. Ombi lako linakuwa la Musa, Bwana nautaka uso wako, nionyeshe utukufu wako. Kwa sababu Musa na miujiza yote aliona, hakuendelea kumwomba Mungu miujiza, kwa sababu aligundua miujiza ni matokeo ya nguvu za Mungu. Mimi namtaka huyo mwenye nguvu, sitaki nguvu zake, achana na kile nguvu zake zinaweza kufanya, namtaka kwanza huyo mwenye nguvu. Nikimpata yeye nimepata nguvu zake. Mahitaji, maombi ya mahitaji kwa watu wasio na mahusiano ni nisije nikasema wakasema huyu mchungaji alisema vibaya. Jambo la pili, jambo la tatu kwenye hayo maombi ya kumwendea Mungu kama baba. Maombi ya kumwendea Mungu kama baba ni maombi ambayo unakaa na Mungu kwa ajili ya kumwelezea Mungu jinsi alivyo. Unamwadhimisha Mungu. Unamwadhimisha Mungu. Unamwabudu Mungu, unamwadhimisha Mungu. Unamtukuza Mungu. Unamwambia ni jinsi gani amekuwa mwema. Hata baba yako kuna muda ukimpigia simu unampigia unamshukuru tu. Baba asante, mwaka huu nimesoma vizuri, ada haijasumbua, ulinitumia kodi kwa wakati, nimepata hela za chakula na mahitaji kwa wakati. Baba ninashukuru sana. Kuna wakati unaenda hivyo tu mbele za Mungu. Lakini pia haya maombi ya kumwendea Mungu kama baba ni maombi ya kuyataka mawazo yake na mapenzi yake ndio yatokee kwanza. Na haya ndio maana nimekuambia unahitaji ufahamu kuhusu Mungu. Ukimjua Mungu sana, utajua kiu na shauku alionayo Mungu. Na kwa tafsiri nyingine, hiyo ndio itaanza kukuendesha. Huwa anamwambia Mungu wakati mwingine, chukua moyo wangu nipe wa kwako. Chukua mawazo yangu. Mungu, mawazo yangu ni ya ovyo, ya ovyo. Hata hapa nikionyesha mawazo yangu, Mungu nikionyesha hata watu mawazo yangu watashangaa, ni ya ovyo. Nawaza memes. Kwa hiyo chukua ya kwangu, nipe ya kwako. Mawazo yangu Mungu hawezi kutengeneza mtu kama mimi, ni ya ovyo. Yakitengeneza sana ya taaribu. Kwa hiyo chukua ya kwangu nipe ya kwako. Chukua umoyo nipe wa kwako. Chukua hii akili nipe ya kwako. Mwana mapenzi yake ya kwanza ni kutamani kuona baba yake anajulikana na vya baba yake vinajulikana. Ndio maana Yesu anasema jambo la kwanza, anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo wakati mwingine ukienda kuomba usiende na haja mbele za Mungu. Nimekwambia hata Mungu ana mahitaji. Nenda mbele za Mungu, muulize Mungu unataka nini kitokee, alafu nipe nafasi ya kushiriki katika kusababisha hicho kitu kutokea. Halo? Halo? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Harabasotaramakatamayadaba. Jambo lingine ni kuutaka ufalme wa baba yako utokee. Ufalme wa baba yako. Haya maombi ya kumwendea Mungu kama baba ni kuutaka ufalme wa baba yako utokee. Hivi unajua unaweza kuwa unamuomba Mungu akupe mume, ila ufalme wa Mungu ukija, mapenzi ya Mungu yakatimizwa, mume unampata. Kwa sababu moja wapo ya mapenzi ya Mungu ni kuona watu wote wanaokolewa. Watu wote wakiokolewa, nadhani mume wako atakuwa wapi? Atakuwa huko huko kwa waliookolewa. Unamuomba Mungu mapenzi yake, wewe unamuomba Mungu akupe kodi, lakini ungeomba mapenzi yake atimizwe Tanzania. Mapenzi yake atimizwe Tanzania. Tukapata viongozi wenye akili zinazofanya kazi sawa sawa. Boom lingetoka kwa wakati. Prayer point ya kuomba ada isingekuwa prayer point tena. Na maombi yako yangekuwa yamesababisha majibu ya watu wengi. Watu wanaoyataka mapenzi ya Mungu ni watu ambao wametoka kwenye maombi ya kibinafsi, wanaenda kwenye maombi ya kutaka majibu ya wengi. Kuanzia majibu ya Mungu, uhitaji wa Mungu utimie, uhitaji wao utimie, na uhitaji wa watu wengine utimie. Kwa sababu mapenzi ya Mungu na ufalme wa Mungu ukija, it's not the matter of you only. Mungu atawahusisha na wengine ambao wavivu kuomba au hawajui namna sahihi ya kuomba, na wao pia watalindwa. Mapenzi ya Mungu yakija Tanzania, Mungu ataweka ulinzi Tanzania, magonjwa hayatakuwepo. Kwa hiyo muda wa kumwomba Mungu wakati mwingine akusaidie usiugue ni kumwomba Mungu mapenzi yake yatimie kwenye nchi. Umeelewa vizuri? Jambo la mwisho, maombi ya kumwendea Mungu kama baba ni kutaka riziki. Riziki. Sasa baada ya vyote hivyo vitano, vinne, cha tano unachokipeleka nini?
Mahitaji yako. Na hapa anasema, rudi pale kwenye Luka 11 mstari wa 4. Luka 11 mstari wa 4. Anasemaje? Anasema, rudi mstari wa 3. Mstari wa 3. Anasema kama utupe siku kwa siku riziki yetu. Na hapa anasema utupe ni kama anatumia komandi. Hivyo unaweza kumwambia Mungu nipe. We Mungu we, nipe. Sasa hii lugha nipe ni kwa mtu mwenye ufunuo ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu anajua vyote alivyonavyo baba yake ni vya nani? Ni vya kwake. Mwana mpotevu alipomfuata baba yake alimwambia nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Kwa sababu gani? Mapenzi ya baba yake ameshatimia, amefanikisha vya baba yake. Kwa hiyo baada ya hapo anatakiwa kuwa rewarded na mahitaji yake. Alafu jambo la mwisho, haya mambo ya kumwendea Mungu kama baba yanaimarishwa pia na msingi wa utakatifu. Aina hii ya maombi au aina hii ya maombi ili itokee, ili ijibiwe, au muombaji wa aina hii ili afanikiwe, anafanikishwa na utakatifu. Kwa sababu utakatifu ndio unakufanya uwe mwana wa Mungu. Na ndio maana anasema utusamee dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba aina hii ya kumwendea Mungu kunaimarishwa na msingi wa utakatifu. Lazima uzingatie utakatifu. Kuomba kwake mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Yohana 9:31 anasema nasi twajua ya kuwa kila mtu mwenye dhambi hawezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Yohana 9:31. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Hebu funika macho yako. Inua mikono yako juu. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Funika macho yako. Ni maelekezo marahisi sana. Funika tu macho yako. Na inua mikono yako juu. Kama uko hapa una desire, naomba mtu akinanda ongeza sauti kidogo. Una desire na hii neema ya kuweza kuomba, anza kuichochea kiu ndani ya moyo wako. Anza kumuonyesha Mungu hiyo kiu ndani ya moyo wako. Ni jambo la dakika mbili tutakuwa tumemaliza. Kama uko hapa una desire na hiyo roho ya maombi, anza kumuonyesha Mungu ndani ya moyo wako. Anza kumuonyesha. Anza tu kumuonyesha. Ombea ndani kwa ndani. Ombea ndani kwa ndani. Something is about to explode. Kuna kitu kitapasuka tu ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu inakuja ndani yako ambayo inaua usingizi. Hii nguvu inaua usingizi. Hii nguvu huwa inaua uvivu. Huwa inaua ule usingizi wa asubuhi. Huwa inaua. Hii nguvu ikikukamata vizuri brother, huwa inaua appetite ya dhambi. Huwa inaua appetite ya vitu vingine na kuchochea appetite ya Mungu na mambo ya Mungu. Endelea, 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 endelea kuombea ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Roho Mtakatifu, na mimi ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu kwa ajili ya kila mtu aliyeko mahali hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati huu Bwana, ndani ya dakika hii moja, wewe ulimwambia Musa, nikipita katikati yenu ndani ya dakika moja, ndani ya dakika hii moja una uwezo wa kupita na ukambatiza mtu na roho ya maombi, ukambatiza mtu na roho ya maombi, ukambatiza mtu na neema ya kuomba katika jina la Yesu. Kuna maintercessors watatu Mungu anawainua kutoka hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naita hiyo nguvu ya Mungu juu yako, hiyo nguvu ya Mungu juu yako, hiyo nguvu ya Mungu juu yako, hiyo nguvu ya Mungu juu yako. Rapakataradabadaba masapariakataya. Afungua kinywa chako sasa kwa dakika moja, uombe, mwambie Bwana, baptize me with the spirit of prayer, baptize me with the spirit of prayer. Nibatize kwa roho ya maombi kwa jina la Yesu. Na hii roho ya maombi ambayo Bwana anakubatiza nayo ni ile aliyobatizwa Elia, ni ile aliyobatizwa Danieli, ni ile aliyobatizwa Yohana Mbatizaji, ni ile aliyokuwa nayo Yesu, ni ile aliyokuwa nayo mzee wetu Moses Kulola. Na ipushi ije juu yako hii roho, na iamuru ingie juu yako, ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Wale mabinti ambao Bwana alisema atawainua kupitia hii ibada, it is your time now. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Usimwangalie jirani yako. You are here before God and not before men. Jiachie kwenye uwepo wa baba yako.
Ndani ya dakika hii moja hakuna mwagiko. There is a great outpouring. Kuna mwagiko unatokea, hakuna mwagiko unatokea. Wewe unaitaka kiasi gani? How hungry are you? Itaamua uombe kiasi gani hapa, itaamua uombe kiasi gani. Ulikuwa na shauku nayo kiasi gani? Itaamua ufanye nini. Tukiwa tunaomba, omba tena, omba tena, omba tena. Kuna watu wanabatizwa na lugha mpya, kuna watu wanabatizwa na kuna watu mnaongezewa vocabulary wenye misamiati yenu, wenye kunena kwa lugha unaongezewa katapa ramakatayaraba rapashataya yakatanama radabadabadaba satananama rakataya. The Spirit of Jesus, wameze watu wako kwa wivu wako, draw them, wavute na kuvuta kilindini, na kuvuta kilindini, mahali ambapo wakina Hana walikuwa wanaombea, mahali ambapo wanawake wenzako walikuwa wanaombea, na kuvuta jo sata rakata yakapa rakatakata, na iamuru mito ya maji ndani yako itibuke, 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 itibuke mpaka kule nyuma. Roho wa Bwana mpaka kule nyuma. Rapasata lakatalamanama rakalabarabara yakatanamayana lekaparia. Usinyamaze, don't stop, don't stop, push, push, push. Satekata laprekatwata ikatopelekatwa yeketikatakapa rasekota atekepeliakapa brakatesh apalakatwa rakatea. Kuna mtu unakuwa baptized na roho ya neema na kuomba, na kuna mwingine Bwana anakupa karama. Kuna karama naiona ya unabii inaachiliwa, hakuna karama naiona rama kataya. Roho ya Bwana ananiambia hakuna binti ulikuwa unaona ndoto na hizo ndoto zinatokea. Bwana anarejesha hiyo neema, Bwana anarejesha hiyo neema, anarejesha hiyo neema. Na Bwana ananiambia hakuna mtu mama yako ni intercessor, anafunga sana. Mungu anakuingizia hiyo roho, Mungu anakuingizia hiyo roho, Mungu anakuingizia hiyo roho. Ninaisukumia ndani yako, ninaisukumia ndani yako. Rabadabadabadaba rakadabalabakata yakapariabasana yekaparada. Ile njaa ya asubuhi kwa ajili ya Bwana inatokea ndani yako, ile njaa ya alfajiri kwa ajili ya Bwana. Amakata amakata ikaparakate ashekaparia lobrakataya. Pray somebody likopariama. Ile njaa ya asubuhi kwa ajili ya Bwana inaingia ndani yako na kutupia hiyo njaa, na kutupia hiyo njaa, na kutupia hiyo njaa, na kutupia hiyo njaa. Ikuvae, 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 ikuvae. Hiyo njaa ipambane na roho ya usingizi kwenye maisha yako. Hiyo njaa ipambane na ile roho ya kugairisha mifungo kwa jina la Yesu. Zaradadadadadada yakadabadabadaba yekotanaba akaparia rakateya. Hiki ni kizazi cha wamchao Bwana. Akina Daudi wanainuka hapa, akina Danieli wanainuka, wanawake mashujaa. Women arise, women arise. This is the generation of fire. This is the generation of fire. Revival is breaking out. Uamsho unatokea, uamsho unatokea. UDSM, uamsho unatokea. UDSM, uamsho unatokea. Revival. Men will pray. They will burn for Jesus. They will burn for Jesus. They will burn for Jesus. You will burn for Jesus. From today, unquenchable hunger. You will burn for Jesus. Unquenchable fire.
You will burn for Jesus. Unquenchable fire. Ramakateliaba. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu.
Kwa dakika moja, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kila mtu. Korabasotara makata mayada. Bwana ananiambia kuna watu watano wana neema ya kuja kuwa maapostles. Wanakuja kuwa maapostles. Wanakuja kuwa maapostles. That grace is coming upon you.
Kuna watu watano wana hiyo neema ya kuja kuwa maapostles. Wanakuwa watu ambao wakiongea wengine wanaandika. Ikatonte tapa rampe katoriata ikaparia makatea lekatabadaba sadabadaba sadabadaba. Na kuna wengine Bwana ananiambia ameiondoa jana yako mbaya. Bwana ananiambia ameiondoa jana yako mbaya katika jina la Yesu. Jana yako mbaya imeondoka. Pokea hatima ya utukufu, pokea nuru tena, pokea nuru tena kwa jina la Yesu.
Tulia tu hapa hapo. Naomba kama uko hapa na unasema mtumishi wa Mungu, I need to make my life right with God. Nataka kutengeneza na Mungu. Hatufanyi hivi kwa mazoea. Please, kimbia hapa mbele haraka. Wengine wote ukiwa umefunika macho, ukimwambia Mungu, nafasi yangu itakuwepo kwenye kizazi, sitapitwa na wakati. I shall not die before my time. Na wale ambao unataka kuokoka, kutengeneza maisha yako na Bwana. Inawezekana kanisani ulikuwa unaenda, lakini njia yako haziko vizuri na Bwana. Kuna mtu kama Daudi ni mfalme, lakini aliwahi kukosea. Kimbia hapa mbele haraka. I want to pray with you. I want to pray with you. Nataka nikuwekee mkono ile tabia sugu ife. Nataka nikuwekee mkono huu moto wa Mungu ingie ndani yako.
Likapariakata ikantadabadabadaba repakasutanamaya ikoparia makateya likateta manano ropotoria makapa yekatotamana rapeketeleba lepanaya ekotabada. Kimbia hapa mbele haraka. Naona kuna watu wanajishauri. Huu sio muda wa kujishauri. Acha kujishauri, acha kunegotiate na dhambi. Kimbia hapa mbele haraka, kimbia hapa mbele haraka kwa mamlaka ya jina Yesu.
Naomba kama uko nyuma na unaona kabisa unamhitaji Bwana, please njoo hapa mbele moja kwa moja. Usipoteze muda. Usitupoteze muda. We are already out of time. We are already out of time. We are already out of time. Come, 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 come. This is the voice of the Spirit. Come, come, come. Hii sauti inayokuita ndo ambayo itakutuma siku moja ukamtumikie Mungu mahali. Ukiitii leo, kuna possibility kubwa ukaisikia tena ikikwambia mtu wa kuolewa naye ni nani, mtu wa kumuoa ni nani. Ukiweza kuitii sauti, yapo maamuzi mengi ya Mungu, hautakosea, hautakosea, hautakosea. Please come forward, please. Hurry up. Naomba uje hapa mbele haraka. Akata makata. Ramashanda rabasuta ramai. Mande kaparia masaka. Likaparamante lebosiante na makai. Rekaparianta dabadabadaba. Roho Mtakatifu, we are happy for your presence now. We are happy for your presence. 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 Kama umefika hapa mbele, inua mikono yako juu. I want to pray with you and for you. Sema, ee Bwana Yesu, usiku wa leo nayapatanisha maisha yangu na wewe. Kuanzia sasa nitakase kwa damu yako. Kuanzia sasa niongoze, nifundishe, nielekeze, nisaidie kushinda dhambi na kila tamaa ya mwili katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani ya maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tulia tu hivyo hivyo. Roho Mtakatifu, baptize them, Baptize them. Kila kipawa kilichokufa, karama iliyokufa, iinuke sasa. Iinuke sasa. Iinuke sasa. Iinuke sasa. Iinuke sasa. Iinuke sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Itokezee sasa. Itokezee sasa. Sister, you are imparted with fire. Moto unaingia ndani yako. Moto unaingia ndani yako. You shall never recover from this encounter in the name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adha dhambi inakufa jumla. Dhambi inakufa jumla. Haina nafasi ndani yako tena. Haina nafasi ndani yako tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Utukufu wa Mungu uliokuwa umeharibiwa na dhambi unarejea. Restoration. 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 In Jesus' name. Restoration. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Chair, naomba uonane na hao watu hapo nje. Onana nao tu hapa nje. Naomba wote hao mliokoka, please mtokee mlango huu hapa, muonane na chair hapa nje. Dakika moja nataka niwasalimie na mimi pia. Katibu akiwa anakuja hapa juu, naomba nikuhimize kesho. Kesho ni siku ya mwisho. Na kesho Mungu akitupa neema tutaomba tu. Kesho njoo umeandika mahitaji yako matano. Njoo umeandika mahitaji yako mangapi? Matano makubwa ambayo unataka Mungu akutendee. Na kama kuna mgonjwa ana pressure, ana pumu, ana matatizo ya miguu, ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya damu, ana changamoto ya akili, kama kuna mtu ana ugonjwa wote, allergy ya aina yoyote, kesho niletee. Huyo mtu anakuja kupona kesho. Haji kuombewa, maombezi yamekuwa kila mahali, anakuja kupona. Na hata kama uko hapa ulikuwa na maumivu sehemu yote ya mwili, unaweza kukagua sasa hivi. I am very sure in my spirit hayo maumivu yamepotea. Kama kuna mtu alikuwa na maumivu kwenye kifua, kwenye mgongo hapa, mabega, kwenye mguu, you can just check. Unaweza kukagua. Moja ya agano ambalo Mungu amenipa ni uponyaji kutokea wakati tunaomba. Kesho naomba nialikie marafiki zako. This is the move of God. Ukikataa kualika, you are blocking the gate for revival. Wakiamka wenzako wakawa wa Mungu, sister, UD inawaka moto kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. God bless you.
Amen. Unaweza ukafunika macho yako kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ratiba nzuri. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neema ambayo.